E Baba unaweza,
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 unaweza yale mwanadamu asiyoweza, unaweza.
Wainua, wainua yale mwanadamu asiyoweza, unaweza. Wabariki Yesu, wabariki yale mwanadamu asiyoweza, unaweza, unaweza,
Unaweza,
unaweza,
unaweza yale mwanadamu asiyoweza, unaweza.
E Baba unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza yale mwanadamu asiyoweza, unaweza.
E Baba unaweza,
Unaweza,
Yahweh unaweza,
unaweza yale mwanadamu
Jehova unaweza.
Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza. Yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Jehova unaweza.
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 Unaweza. Yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza.
Unaweza, unaweza Jehova.
Unaweza. Yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Baba unaweza.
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 Unaweza. Yale mwanadamu asiyoweza.
Shukuru mama.
Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza.
Yesu unaweza.
Unaweza.
Nainua Yesu wabariki Jehova.
Yale mwanadamu asiyoweza.
Unaweza yote.
Unaweza.
Baba unaweza.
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 Unaweza. Yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Baba unaweza.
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 Hakika Mungu wa mwanzilishi, hakuna lililo zito kwake.
Yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza.
Unaweza. Yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza. Unaweza.
Unaweza.
Unaweza. Yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza. Unaweza.
Hey, unaweza.
Yale mwanadamu asiyoweza.
Unainua.
Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza.
Hey, Yesu.
Unaweza.
Unaweza Jehova, unaweza, unaweza, unaweza.
Yale mwanadamu asiyoweza.
Hakuna kama wewe Jehova. Hey, Baba unaweza.
Unaweza. Unaweza.
Unaweza, unaweza.
Unaweza.
Jehova.
Yale mwanadamu asiyoweza.
Hakika unaweza Jehova.
Unaweza.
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 Unaweza. Yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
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 Unaweza. Yale mwanadamu asiyoweza.
Yahweh, unaweza.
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 Unaweza. Yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza.
Unaweza. Unaweza.
Unaweza.
Unaweza Jehova. Unaweza.
Yale mwanadamu asiyoweza.
Shukuru mama. Ni mengi amekutendea.
Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza.
Siku ya leo ni yako Baba. Siku ya leo ni yako Baba, ukaweze kutendewa.
Unaweza.
Shukuru Mungu.
Yale mwanadamu asiyoweza.
Sema asante kwa Mungu wa mwanzilishi.
Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza. Yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Baba unaweza.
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 Unaweza. Yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza.
Haleluya.
Unaweza.
Unaweza.
Yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Baba unaweza.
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 Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika yale mwanadamu asiyoyaweza, Mungu wa mama mwanzilishi anayaweza. Ni wakati mgumu tulikuwa nao, lakini Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta tena pamoja. Haleluya!
Hallelujah.
Tumtukuze huyu Mungu wa mama mwanzilishi. Cheza kabisa, furahia pale moyoni, maana ni yeye peke yake. Hakika hakuna Mungu mwingine. Yeye ni Mungu mwenye uwezo. Ametenda mema mengi katika maishani mwetu, hivyo tumtukuze. Haleluya. Tukuza Mungu wa mwanzilishi. Umetenda mema ewe Yesu, ndio maana mimi nakuinua.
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 Umetenda mema Bwana wa Mungu, ndio maana mimi nakutukuza.
Umetenda mema ewe Yesu, ndio maana mimi nakuinua.
Nataka nione makofi. Piga makofi kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Shangwe na vigelegele viko wapi jamani? Ametenda mema huyu Yesu katika maishani mwetu. Umetenda mema ewe Yesu, ndio maana mimi nakuinua.
Umetenda mema ewe Yesu, ndio maana mimi nakuinua.
Baba umetenda mema, Bwana wa Mungu, ndio maana
Dada anaweza kuonya kitu ukajali.
Can your wife warn you of something and be careful about it?
Ndugu anaweza kuonya kitu ukajali.
Can your husband warn you of something and be careful about it?
Tusomee Waebrania hiyo 2:3.
Read from the book of Hebrews.
Roho ya kujali wokovu wako wewe mwenyewe, maisha yako wewe mwenyewe, mwenendo wako wewe mwenyewe, misemo yako wewe mwenyewe, uipime.
Your salvation, you personally, your own life personally, your manner of life, you personally, your way of conversation, you personally. You weigh them.
Maana unaweza kukaa humu, Yesu yuko wa kutakasa mtu, lakini hawezi kukutakasa ikiwa wewe hujakuwa na haja hiyo.
Because you may be here, and Jesus is there to cleanse some people, but he cannot cleanse you if you don't have that need.
Anasema ni heri wenye njaa na kiu ya haki,
He says, blessed are those who are hungry and the thirst of righteousness, because they will be filled.
na hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana yake roho ya kujali,
Blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness, meaning is the spirit of caring.
ndio hao watashibishwa.
These are the people who will be fed.
Tusomee.
You read for us.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
How shall we escape if we neglect so great salvation, which at first began to be spoken by the Lord and was confirmed unto us by them that heard him?
Kutakasika kwaja
So, to be sanctified is coming because you must also be diligent.
mpaka wewe mwenyewe uwe na juhudi. Maana kinasema chuo, wanaokolewa ni wale wenye juhudi katika mema.
Because the Bible is saying they will be saved are those who are diligent in good things.
Maana yake watu wenye kujali.
The meaning is people who are caring.
Leo nimeshinda mpaka jioni, mbona jirani yule amekosa amani kwa matamshi yangu?
Today I've stayed the whole day. But why is that neighbor missing peace? Because of my utterances.
Hey, Mungu nisamehe.
Oh, God forgive me.
Unakaa chini, mbona nimeongea na jirani yule lakini nimemwacha hana amani?
So you sit down. Why have I spoken with that neighbor? But I've left him having no peace.
Mungu nisamehe kwa kukwaza jirani yule.
Oh, God forgive me for offending my neighbor.
Hiyo ndio njia ya utakaso.
That is the way of sanctification.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waweza kuwa ndugu au dada,
But maybe a brother or a sister,
huoni mema yanakuja kwako, maana una roho ya ukaidi, haipokei maoni ya watu.
you are not seeing good things coming to you because you have the spirit of obstinacy, which does not take the opinion of other people.
Haleluya.
Hallelujah.
Haipokei mawazo ya mwingine.
It does not receive the ideas of other people.
Wewe wajiamini wewe tu.
You believe in yourself.
Hii roho mbaya hii.
This is a very evil spirit.